Karibu sana mwanamichezo, tuje kupata ulumi na ukwasi wa kimichezo. Kama unavyojua bwana, ulumi na ukwasi unapata kwa Dosa Traore, Dosa dos Santos. Tuko maeneo ya kujidai, kaburi moja, kaburi kama tumewekewa sisi vile. Kila siku lazima tuwe hapa kutia dosari kidogo kama jina lake Dosa dos Santos. Langu jina ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakari ambaye anafanya kupata mng'aro yakinifu. Dosa.
Yes.
Simba bwana wameamua kutoa thank you ya kwanza au mkupuo wa kwanza kwa wachezaji wao. Kuna baadhi ya wachezaji wengine walitolewa kwa mkopo, lakini baadhi ya wachezaji wengine walikuwa nao, lakini pia wamewapa thank you. Nikitazama orodha hapa namuonesha Chamou Karaboue, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Awesu, Omar Omar, Musa Kamara Pimpin. Hapo ndo kwenye pigo la wanasimba hapo. Watu wengi wanalia baada ya kuona ule mkeka. Kwa nini Kamara, Dosa?
Kwanza niwapongeze kwa kufanya tathmini bora ambayo inakwenda kufanyika kwa ajili ya msimu unaokuja. Na hawakufanya thank you tu, ila wamefanya mapinduzi kwenye kuacha wachezaji ambao wao wanahisi hawastahili ndani ya Simba Sports Club.
Mapinduzi gani?
Namna walivyowatangaza, kwa sababu tumeshazoea mchezaji ama timu inaacha mchezaji mmoja mmoja kwa wakati fulani, lakini wao wamekusanya grupu wakasema hawa tutaachana nao. Aha, yupo Pimpin Kamara, yupo Awesu Awesu, yupo Nabi Kamara, yupo Joshua Mutale, yupo Edwin Balua, yupo Omar Omar kutoka Mashujaa.
Awesu Awesu, Nabi Kamara, Joshua Mutale, Edwin Balua, Omar Omar,
Yes. Bushiri, last time wakati tunazungumza wachezaji ambao hawahitajiki ndani ya Simba ama Simba wana mipango ya kuwaacha, nilikutajia wachezaji watano na nilikwambia hawa wachezaji hawa lazima waachwe na Simba. Nikakutajia Jibri Kasali akiwa kama goalkeeper, nikakutajia Pimpin Kamara, nikakutajia Nabi Kamara, nikakutajia Alassane Kante, lakini pia nikakutajia Mohamed Bajaber.
Nabi Kamara.
Lakini niligusa zaidi kwenye wachezaji wa kigeni. Leo ametoa orodha ya wachezaji ambao Simba wamewacha. Nani na nani wa kigeni?
Wa kigeni hapa ni watano.
Pinpin Kamara. Watano wa kigeni.
Watano, wanne. Pinpin Kamara, Joshua Mutale, Nabi Kamara na Chamou Karaboue.
Yes. Kwa hiyo kwenye wale watano ambao niliwataja mimi, nani amekosekana?
Amekosekana kwa ufupi, wapo wawili ambao uliwataja.
Yes.
Watatu. Chamu na Nabi na Kamara mwenyewe.
Sasa kuna list ya wachezaji wengine ambao Simba wanakwenda kuacha msimu huu.
Nataka uitoe hapa sasa hivi.
Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata kwa kina, Simba wameamua kumwamini Jibri Kasali kuendelea ndani ya Simba Sports Club Na sio kumwacha.
Na sio kumwacha tena.
Yaani Simba baada ya kuona kwamba kwenye dirisha kuna changamoto ya kiusajili, hususan kwenye eneo la goalkeeper, wameamua ama wameridhia kuendelea na Jibri Kasali kwenye eneo la goalkeeper msimu unaokuja. Lakini bado Simba msimamo wao ule ule wa kuachana na Mohamed Bajaber Upo.
upo.
Bado msimamo ule ule wa Alassane Kante kuachana na Simba bado upo. Kwa hiyo hili ni swala la muda tu. Ndani ya masaa yajayo Simba watatangaza namna ya wachezaji hao walivyokwenda kuachana nao.
Hebu tuangalie kwa namna ambavyo Jibri Kasali anacheza, Musa Kamara, ukitazama performance yake, japokuwa alipata majeruhi ndio kitu ambacho kimepelekea. Ni wakati sahihi wa Simba kumwacha Musa Kamara na kuendelea na Kasari.
Musa Kamara ni miongoni mwa golikipa bora sana waliokuja kucheza ndani ya Simba Sports Club. Lakini ni miongoni mwa golikipa bora mwingine ambaye kama kamati ya tuzo ingelitoa basi msimu ule angekuwa ni golikipa bora wa msimu. Pimpin Kamara amepata majeraha. Kupata kwake majeraha kumempelekea ama kumepelekea yeye kuondolewa kwenye kikosi cha Simba cha msimu uliomalizika. Lakini wakati Simba anafanya assessment ya kumtafuta mchezaji mbadala wake, wakwenda akampata Jibri Kasali. Sasa Bushiri kafanya analyze alichokifanya Jibri Kasali na alichokifanya Pimpin Kamara kuna tofauti? Pimpin Kamara aliondoka na almost clean sheet 15. Jibri Kasali kapata 15. Maana yake Simba walikuwa sahihi sana kwenye eneo la kutafuta goalkeeper.
Yupi bora kati ya Kasali na Kamara?
Kwangu mimi nitaondoka na Pimpin Kamara.
Ana vitu gani unadhani Kasali hana Musa Kamara?
Pimpin Kamara ana footwork ya kutosha, lakini mchezaji ni goalkeeper ambaye kwenye eneo lake amekamilika. Unajua goalkeeper pia analindwa na shape. Kwa hiyo ukiangalia urefu wake, ukiangalia namna anavyojitengeneza kwenye eneo la goalkeeper, mimi kwangu mimi alikuwa ni goalkeeper bora sana. Lakini sasa wakati unakwenda, wakati hausubiri, majeruhi yamemfanya Pimpin Kamara aondolewe kwenye, sio ubora, majeruhi. Lakini bado ukielekea kati ya Jibri Kasali na Pimpin Kamara, mimi kwa namna ninavyoangalia, mimi ningeondoka na Pimpin Kamara, lakini changamoto ilikuwa ni majeraha.
Kasali afanya kitu gani ili aweze kucompete na magolikipa wengine kuelekea msimu ujao klabu bingwa na ligi ya NBC?
Kwanza anahitajika kujifunza zaidi, anahitajika kujifunza kwa magolikipa bora ambao wapo kwenye ligi yetu, lakini pia kwa magolikipa bora ambao wameondoka ndani ya Simba Sports Club. Jibri Kasali anahitaji utulivu. Jibri Kasali anapaswa kuwaaminishia Watanzania na wadau wa mpira kwamba miguu pia inadaka. Ukiwa goalkeeper miguu pia inafanya kazi. Na hiki ndio kitu ambacho kinamnyima fursa Jibri Kasali kuonekana yeye ni miongoni mwa magolikipa bora. Akifanya hivi vitu, akija kwenye msimu unaokuja, mimi siamini kama patakuwa na changamoto ya eneo la goalkeeper ndani ya Simba Sports Club.
Sawa. Kuna umuhimu wote wa Simba Sports Club kuongeza goalkeeper mwingine ili aweze kusaidia na Jibri Kasali?
Goalkeeper kuongeza ni muhimu kwenye eneo la goalkeeper. Lakini sio rahisi kwenda kuongeza goalkeeper raia wa kigeni. Atakuwepo goalkeeper mzawa, na miaka yote goalkeeper mzawa anakuwepo. Kwa hiyo ni swala ambalo Simba wenyewe wataliratibu kwa namna wao wenyewe wanavyojua, lakini lazima goalkeeper awe na goalkeeper msaidizi. Na mimi naamini Simba kwenye eneo la signing, Simba kwenye eneo la kutafuta wachezaji wana scout bora sana. Mimi nafikiri wataenda kumaliza tatizo hilo.
Miongoni mwa wachezaji akiwemo Nabi Kamara na ulimtaja, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosa nafasi kuelekea msimu ujao kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kitu gani ambacho kimemfelisha Nabi Kamara pale Simba? Na itakiwa afanye vitu gani pale Simba ili aendelee kuhujumu katika kuihudumia timu ya Simba kuelekea msimu ujao?
Ni majeruhi. Pimpin Kamara ni majeruhi. Zipo Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Ayoke Nabi Kamara.
Chana Musa
Nabi Kamara kulikuwa kuna mambo ya nje ya uwanja.
Mambo ya nje ya uwanja.
Mambo ya nje ya uwanja sio ubora. Kwa sababu ukiwa na Nabi Kamara peke yake ndani ya uwanja unakuwa na mchezaji ambaye anaweza akacheza kama fullback wa pembeni. Lakini pia unaweza kuwa na mchezaji ambaye anaweza akacheza kama nani holding midfield au namba 8 na namba 10. Kwa hiyo Nabi Kamara ni sawa sawa na wachezaji watatu kwenye kikosi ndani ya uwanja. Inawezekana. Jambo alilofanya liliwakera zaidi viongozi wake. Lakini mimi naamini kwenye ubora. Mimi naamini alistahili kuwepo, lakini kwa sababu wenye mamlaka ya kummiliki wameshaona kwamba huyu kwa namna taarifa zilivyovujishwa angetukosti zaidi kuliko hapa alipotufikisha. Lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri, na mimi niseme kwa dhati kabisa namtakia maisha mema huko anapokwenda kwenye changamoto.
Nje ya uwanja ipi ambayo unaizungumzia wewe Dosa?
Yapo mambo mengi sana yanayozungumzwa nje ya uwanja. Wachezaji wanashutumiwa, na wachezaji ni rahisi sana kuwalaghai. Zipo taarifa kwamba Nabi Kamara alishutumiwa kwamba kutaka kuiuza baadhi ya mechi, ndio maana wao wakaamua kuachana naye.
Hawataki masnitch kwenye timu yao.
Kila timu haitaki masnitch. Na ili timu iwe kubwa, ili timu ifanye vizuri, ni lazima watu waondokane kwenye usnitch ndani ya uwanja. Lakini bado haitaondoa uhalisia na ubora aliokuwa nao Nabi Kamara ndani ya uwanja.
Edwin Balua naye amepewa thank you licha ya kuwa ni miongoni mwa wachezaji wazao wazuri sana, lakini amepewa thank you. Pengine wameona performance yake huko kuliko hairidhishi kuja Simba Sport Club na kuonesha ubora wake na kuisaidia Simba.
Edwin Balua ukimtaja unataja kipenzi cha wanasimba. Unamtaja ni mchezaji ambaye aliwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Unamtaja mchezaji ambaye alikwenda kuifanya Al Ahli Tripoli kuwa kwenye tanuru kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Mpaka Simba kufika fainali shirikisho, safari yao ilianzia kwa Edwin Balua. Kwangu mimi Kila shujaa na muda wake na kila muda una shujaa yake. Edwin Balua alikuwa shujaa wa Simba, lakini sasa sio shujaa tena.
Bado niseme tu klabu bingwa wakati inachezwa, kulikuwa na wakati Simba ilikuwa na Messi Joshua Mutale, kama unakumbuka. Mutale akiwa nje, kwa nini asingie Mutale? Baada ya kupewa thank you huko walipo, wale wakaanza kuzungumza na rejea Msimbazi, pengine kuja kuboresha zaidi. Wengine wakawa wanazungumza ubora wake ni mdogo sana, hawezi kuihudumia Simba kwa mara nyingine. Tumeona thank you pia ikimhusu pia Joshua Mutale. Unadhani asingeweza kucompete na baadhi ya wachezaji wa Simba?
Joshua Mutale hajawahi kuwa kipenzi cha wanasimba, hajawahi kuwa msaada kwa wanasimba. Wakati mwingine Bushiri, Simba anakula nyasi akikosa nyama, na hii ndio sababu Simba alikwenda kumwamini Joshua Mutale.
Kwa kumwamini kwa ubora, bali baada ya kukosa wachezaji ndio maana waliamua kwenda kumchukua Joshua Mutale.
Yes, na ndio maana baada ya Simba kupata nyama ya kina Libasse, ya kina nani Oura, Simba wamhitaji tena Mutale. Ni wakati sahihi wa Joshua Mutale kwenda kutafuta changamoto mpya, lakini pia ni wakati sahihi Simba Sports Club kuachana na Joshua Mutale.
Pengine haya yote yanatokea baada ya kuona ni mapendekezo ya kocha, inaweza kawa ni miongoni mwa vitu ambavyo amechagiza, na ndio maana wachezaji kama wanaachwa kuleta wachezaji wengine ambao anaona unaweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Je, ni kweli unaamini hilo au ni mipango kazi ya klabu yenyewe?
Licha ya kuwa ni plani ya mwalimu, lakini Joshua Mutale hajawahi kuwa na impact yoyote ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye amecheza mpaka ameondoka, haja kufunga goli ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ni kwa sababu ya mwalimu. Mimi naamini kilichomuondoa Joshua Mutale ndani ya Simba ni ubora wake mwenyewe ambaye umekosekana kwenda kuifavor Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye wakati mwingine unaweza ukatamani asicheze kabisa kuliko anavyocheza. Kwa hiyo big up kwa viongozi wa Simba kuona kwamba huu ndio muda wa wao kuachana na Joshua Mutale kwenda kuamini wachezaji ambao wamekwenda kuwapa nafasi.
Ulimzungumza mchezaji ambaye anaweza kutoka Young Africans na kwenda Simba, na wenyewe nimeona amelipokea kwa ukubwa, anasema kwamba Mwamnyeto anaweza kaihudumia Simba Sport Club msimu ujao. Hii squad unazitoleaga wapi ndugu yangu? Mkwe wangu. Mkwe wangu.
Mbona anaita mkwe?
Sio mtoto wa kike nimemwona.
Familia yangu iwezi Bushiri.
Naiweza.
Familia yangu ya kitajiri ya Kikatoro.
Hata mimi nyumbani kule matajiri.
Katoro wapo, watu wa Katoro.
Mi Wahindi, si mo Muhindi.
Una hela. Bwana, taarifa nazitolea wapi? Mimi lazima niwe mdukuzi wa taarifa kama hizi. Nafanya kazi kubwa sana kutafuta habari. Shukuru tupo pamoja, utaendelea kupata habari za ukweli na uhakika.
Together.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwanangu sana, mdogo wangu yule. Mdogo wangu.
Mbona kimwili kidogo mkwe?
Wembamba reli huu.
Treni inapita.
Treni inapita.
Tupe madini sasa.
Taarifa rasmi za Mwamnyeto nitakuja nazo. Wapi anaenda kucheza msimu unaokuja.
Sasa hivi tutulie kwanza.
Sasa hivi tutufunike kombe mwanaharamu apite.
Simba Sport Club kwenda kuzindua jezi Ngorongoro, akiwa akimuona mnyama mwenzie yule pale, alafu anazindua hapa jezi. Huu ni ukubwa kiasi gani? Wametanua anga hadi Ngorongoro.
Hayo ni mambo yao.
Mambo yao.
Tuache, hayo ni mambo yao.
Maneno kidogo bwana. Wewe sikuacha hivi hivi.
Hayo ni mambo yao. Ni mipango yao. Siwezi nikatia maneno sana, lakini mimi naamini wanachofanya ni kuipanua Simba kwenye kila engo. Wanachofanya ni kuitangaza Simba kwenye kila sekta. Kwa sababu ukizungumzia Ngorongoro unazungumzia sekta ya kitalii, si ndio? Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi kubwa wanaoifanya hususan kwenye kutangaza utalii wa nchi. Hayo mengine sitaweza kusema kwa sababu mimi sio familia ya kwao. Lakini naamini wanachokifanya ni kitu kizuri na kila mtu anapaswa kufanya.
Tuna kwenye familia yako basi. Nasikia kuna mchezaji anakuja rangi nyeupe. Nikasema wana lengo gani hawa? Wanataka tulete akina Carlinhos tena au wanakuja akina Rodrigo?
Mipango yetu ni mikubwa Bushiri. Mipango yetu kama nilivyokueleza awali ni kuhakikisha tunakwenda kucompete kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa sababu mimi sina deni na viongozi kwenye ligi kuu ya NBC. Deni langu kubwa lipo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa namna ukubwa wa Yanga ulivyo hivi sasa, sio kina Kevo kusherekea Yanga ikipata ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Ni lazima tuwekeze nguvu kwa viongozi kuhakikisha kama klabu hivi sasa inapaswa kutoka hapo ilipo kwenda kukompiti kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na ndio maana sajili za msimu huu inawezekana zikawa ndio sajili bora kuliko sajili zozote ambazo zimewahi kupita ndani ya Young Africans. Watu wamefanya kazi kubwa sana na watu wametuhakikishia moja ya msimu ambao mtaenjoy wana Yanga ni msimu huu. Kwa hiyo huyu anaotajwa ana kiwango chake, lakini kuna mtu ana kiwango bora zaidi ya huyo alomtaja.
Nani?
Ni swala tu la muda.
Anakuja Young Africans.
Anakuja Young Africans. Ni swala tu la muda. Ndio maana nikasema moja ya msimu ambao Yanga na Simba watakuwa wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League ni msimu huu.
Dosa, nakushukuru sana.
Asante.
Huyu Dosa Dos Santos Traore ni moja ya watu ambao wanafanya mambo yaende barabara, yaende vizuri sana. Mimi ni Shaban Bushiri Makamela Mawala Bakari, 24/7 Media.